Wake zake Haji Manara wako wapi baada ya kuachana na Haji Manara? Hili ni swali ambalo nadhani kuna watu ambao pia wanajiuliza hivyo kwamba baada ya kuachana na Haji Manara wale wake zake wamekwenda wapi, kwa sababu of course wamechukua fan base ya Haji Manara na wamekuwa nayo wao wenyewe. Yani kama ulikuwa humjui mke wa Haji Manara baada ya kuwa na mahusiano na Haji, basi unajikuta unamfahamu bwana na unamfollow. Sasa leo hebu acha tuangalie wako wapi wale wake zake. Kuna huyu anaitwa Rubaina, ni mke wa pili wa Haji Manara huyu, ambapo aliolewa huyu and then baadaye akaja akaolewa mke wa tatu ambaye ni Rushaina, na kwa sasa hivi Rubaina hayupo tena katika ndoa na Haji Manara. Of course ilianza Rushaina kutoka kwenye ndoa and then Rubaina akafuata. Sasa kinachoendelea kwa sasa hivi bwana, Rubaina amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaishi maisha yake. Inavyoonekana ni kwamba wakati yuko ndani ya ndoa alikuwa anajitahidi sana kuishi maisha ambayo mwana ndoa anatakiwa kuishi, lakini sio kwamba alikuwa anaishi maisha yake ambayo anayapenda yeye ama ile lifestyle yake ambayo mwenyewe anaichagua, anaipenda kama hivyo, mmeona eh? Kwa hiyo alipokuwa ndani ya ndoa alikuwa anajitahidi sana kuvaa mavazi ambayo anahakikisha anafunika mwili wake kwa 99%, lakini kwa sasa hivi I say ni bata kwenda mbele, anajiachia, mambo ndo kama hivi.
2022 changed me. 2023 opened my eyes. 2024.
Of course ni bonge moja la pisikali, lakini wakati yuko kwa Haji jamani, kiukweli alikuwa na behave kinoma noma. Yani huwezi ukamkuta amevaa kiguo kifupi namna hii. Lakini sasa kumbe ndoa ndo ilikuwa kufuri lake kwa kipindi kile. Asingeweza kufanya hivi, asingeweza kuvaa hivi alivyovaa kwa sababu alikuwa kwenye ndoa. So kama ulikuwa unajiuliza pia kwamba Rubaina, mke wa pili wa Haji Manara, ambaye pia hakuwa na drama wakati anaachana na Haji Manara, mpaka kuna wengine wamechelewa sana kufahamu kwamba Rubaina ameachana na Haji Manara. Kama ulikuwa unajiuliza yuko wapi, basi here she is, na lifestyle yake inaendelea vile ambavyo anaona inafaa. Ehe, manake ndoa jamani, ndoa ni ngumu, tuseme tu kweli, ndoa ni ngumu. Kuna Waswahili fulani hivi wameanzisha msemo mpya, wanasema kutaka kumuona shetani live basi ingia kwenye ndoa. Sasa sijajua wana maana gani. Mke wa tatu yeye amehamia zake Dubai, anakula bata na enjoy, ambaye ni Rushaina huyo. Yes, kwa hiyo Haji Manara katika kipindi cha miaka hii miwili mitatu hapa amekuwa na wake watatu, lakini inasemekana bwana ashapita na ndoa tano mpaka sasa hivi. Tukizihesabu ndoa zake ambazo amepita ni tano, lakini zote zinakuwa hazifanikiwi kuweza kufika mbali ama hazifanikiwi kudumu kama ambavyo wanakuwa wenyewe walipanga. Unajua, unapoingia kwenye mahusiano ama ndoa hupangi kuja kuvunja ama hayo mahusiano kuja kuisha, lakini sasa bahati mbaya huwa zinatokea, watu wanaachana na maisha mengine yanaendelea. So Rushaina yeye ndo aliondoka kwa drama kweli kweli katika mahusiano ya Haji Manara, na kwa sasa hivi tunaona Haji ana mahusiano mapya, lakini watu wanajaribu kutoa perceptions zao, wanasema kwamba Haji Manara bado anaumia sana na penzi la Rushaina, na ndio maana amekuwa akituma vijembe na madongo mengi sana katika ukurasa wake wa Instagram. Amekuwa akijaribu kumfanyia vitu vingi sana mwanamke wake wa sasa hivi na kuvishow off ili tu kuweza kumuumiza Rushaina, ambapo Rushaina ndo aliondoka. Si kwamba Haji alimwacha Rushaina, ila Rushaina ndo alimwacha Haji. So inasemekana kwamba Haji bwana kwa sasa hivi kidogo design kama maumivu anayo kwamba kwa nini Rushaina ameondoka, na ukizingatia ndo alikuwa kipenzi chake kweli kweli. Kwa hiyo anajaribu kufanya vitu viwili vitatu ambavyo tunaviona vina trend kwenye mitandao ya kijamii tukidhani kwamba ni mapenzi mazito anayoshusha kwa mpenzi wake sasa hivi ambaye ni Zailisa, lakini deep down anajua anachokifanya ama anajua anayemkomesha ni nani. Maoni ya watu wanasema kwamba inawezekana kwa asilimia kubwa sana kwamba inawezekana Haji anafanya hayo ili kumuonesha ex wake kwamba ameacha vitu vizuri kwenye mahusiano ambayo ametoka. So Rushaina kwa sasa hivi yuko zake Dubai na maisha yake yanaendelea vizuri kabisa, anajishughulisha huko na anaingiza kipato chake huko huko Dubai. So Haji Manara kumuintroduce kwenye umma ndio ilikuwa tiketi yake yeye kuweza kuonekana na kujulikana na watu wengine ambao wamemshika mkono na kuweza kumfikisha alikomfikisha. So inawezekana Haji alikuwepo hapo kwa ajili ya kumboost ama kumvusha Rushaina kutoka kwenye stage moja kwenda kwenye stage nyingine. Unajua Mungu akiandika lake bana linatokea vile vile ambavyo ameandika. So Rushaina anaendelea vizuri kabisa, hajachunda wala nini, ndo kwanza anazidi kushine kila siku ambavyo zinazidi kwenda, anaendelea kuwa na life fulani hivi amazing, yani amejipata tunaweza kusema.
Kwa sasa hivi Bugatti bwana yuko na pisi mpya hii hapa. Alafu kama umenotice kitu ni kwamba hizi pisi zote za Bugatti ukianzia wale wake zake mpaka huyu mpenzi wake sasa hivi ni design zile zile, yani ni aina ya msichana mwenye appearance ile ile. Ukiangalia Rushaina, Rubaina pamoja na Zailisa, maumbile yao ni kama anataka kufanana hivi kwa sababu ndio testi yake mwenyewe Bugatti, El Bugatti. Hatari sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi El Bugatti naye anaendelea vizuri kabisa na maisha yake, ana enjoy life, lakini ndio hivyo, kila mtu anatoa maoni yake juu ya anachokiona ama anachokidhani kwa El Bugatti. Wanadhani kwamba yuko katika mahusiano na Zailisa, lakini bado kuna kitu ambacho hakiko sawa katika hili uhusiano, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye anaongea mno, yani zile kiki zinazidi sasa, ile kupostiana mitandaoni kunazidi sasa, kiasi kwamba watu wanaona kabisa kwamba hapa kuna kitu ambacho kinatengenezwa ama kuna mtu ambaye anatakiwa kuumizwa kwa namna moja ama nyingine, ama mwenyewe El Bugatti bado anaumia roho kutokana na kuachwa maybe, na ndio maana anajaribu kufanya hivi vitu ili kumuumiza mtu fulani, which is hatujui kama hii issue ina ukweli watu wanayodhani, maanake mashabiki wanakuwaga na jicho la mbali jamani. Hii inakuwaga ni kweli kabisa, mashabiki wanaonaga mbali, wanaonaga vitu vingi. So alianza kama masihara hivi, kama alivyoanza na Rushaina. Mahusiano haya bwana yalianzaga kiutani utani, kuitana kaka dada, kama ambavyo El Bugatti na Rushaina walikuwa wanaitana assistants. Bwana, huyu assistant wangu huyu bwana, kumbe mwisho wa picha alikuwa ni mke mdogo bila ndoa, na mwisho wa siku akaamua kufunga ndoa na kuhalalisha kabisa. So tunamwambia kila laheri bwana Haji Manara. Unajua mwisho wa siku anakuambia mchagua nazi huangukia koroma, lakini sometimes ukichagua vizuri unaweza ukaangukia pema. Kwa hiyo tunawaombea kila laheri waweze kufunga ndoa na maisha mengine yaendelee. Uzinzi sio mzuri jamani, au sio? So tunaamini kabisa huu mwanzo wao ni mzuri na wanakoelekea basi wataishia pazuri. Lakini pia kama kuna mtu haja move on katika hii cycle, ni bora tu aka move on, kwa sababu sioni kama kuna mtu atageuza shingo yake kurudi kwa El Bugatti. Mnaona jinsi ambavyo Rubaina amejipata, anaishi maisha yake ambayo kwa mtoto wa Kiislamu wengi wanasema kwamba ile si sawa kuacha mwili nje na nini, lakini mwenyewe ndio lifestyle ambayo anaipenda. Na kwa Haji Manara sidhani kama alikuwa anafanya vile ama I mean, sidhani kama alikuwa anajistiri kwa sababu labda anataka nini wala nini, no, ilikuwa ni kwa sababu anaheshimu ndoa. Lakini kwa sasa hivi tayari ameamua kukaa bila ndoa, kwa hiyo anaishi anyhow jinsi ambavyo anataka. Lakini cha ajabu ni kwamba Zailisa huku kwa El Bugatti ambapo watu walikuwa wanajistiri, yeye anavaa anyhow tu anavyojisikia. Si mnaona hapa eh? Bwana ameachia paja nje, El Bugatti hana usemi. Nadhani na El Bugatti naye siku hizi amechoka masuala ya kujifanyisha, unajua. Kwa hiyo amemruhusu tu bebe wake kuvaa vyovyote anavyojisikia, as long as haimvunjii heshima, as long as yeye anaona iko poa, basi hana tatizo na mavazi ya Zailisa ambaye ndio mpenzi wake wa sasa hivi, pengine inaweza ikapelekea ndoa pia. Kwa hiyo kama ulikuwa unataka kujua mahusiano ya El Bugatti ama Haji Manara yaliendaendaje, habari ndio hiyo. Nimekutajia hao wake watatu, hao wengine wawili achana nao kwa sababu wao ilikuwa ni kitambo kidogo, hawakutrendi pia. Kwa hiyo kama mtu hakutaka kujionesha kwenye mitandao ya kijamii, sioni sababu yoyote ya kuwazungumzia kwa sababu hawakupenda maisha ya mitandaoni. Kwa hiyo wacha tuendelee kuwaheshimu, lakini hawa ambao wao walikuwa wanapenda kukuja mitandaoni, basi acha tuwaweke mitandaoni. Mimi sina la ziada guys, na niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.